Kwa hivyo tunapenda na mara nyingi tunatoa kipaumbele tukipata taarifa kuja kushiriki pamoja na ninyi kwa namna mbalimbali. Nafikiri mwaka juzi tulishiriki katika sehemu ya mafunzo, tunashiriki wakati huu, lakini mkurugenzi, naomba nikuahidi kwamba tutaendelea kushirikiana na taasisi yako kwa sababu tunajua ni taasisi ambayo ipo kwa ajili ya Watanzania karibu wote na wageni kutoka sehemu tofauti tofauti. Lakini pia nichukue nafasi hii pia kuipongeza taasisi kwa sababu tumeona maendeleo yamekuwa mengi, sio tu kwenye tiba, lakini vifaa tiba na kupanuka. Wakati huu Muhimbili pakiwa pamejaa Mloganzila, wakati wote pana nafasi, na hii pia sisi inatupa fursa kwa wanachama wetu kupata huduma kiukaribu zaidi. Na tupongeze pia especially kwenye maeneo ya emergency, mkurugenzi, Muhimbili imekuwa kipaumbele sana kutatua na kuokoa maisha ya Watanzania wengi. Na sisi hata leo tuliposema kwamba tuje tulete hizi TV, mkurugenzi umesema vizuri sana kwa maana kwamba zitashiriki kutoa elimu aidha ya lishe au ya magonjwa mbalimbali, hususan hizi non communicable disease ambazo wengi tunakuwa hatuzifahamu na tunatumia chakula wakati mwingine au aina ya mfumo wa maisha tunaoishi unatupelekea kupata matatizo mbalimbali ya kiafya. Lakini pia kutoa taarifa, kwa sababu hata mtu alikuwa hospitali ana haki ya kupata taarifa. Kwa hiyo tunaamini TV hizi zitasaidia sana upatikanaji wa taarifa, na mwisho kama ulivyosema tiba. Na niseme pia kwa kampuni yetu ya Assemble Insurance pia tuna kitengo kinachoitwa Wellness Program ambacho kinashughulika sana na mambo ya afya ya akili kwa maana ya kutoa huduma za counseling na huduma za ushauri kwenye upande wa lishe. Kwa hiyo nafikiri pia tunatoa TV hizi sehemu mwafaka, ikiwa ni sehemu ya mambo ambayo na sisi pia tunayaamini na tunayafanya kwenye jamii. Leo tutakukabidhi television 10, lakini tunakuahidi kwamba tutaendelea kutoa zaidi kwa ajili ya taasisi hii ili Watanzania wengi na hususan wanachama wa Assemble waweze kunufaika na hizi TV pamoja na huduma zingine zote ambazo tutakuwa tunashirikiana na taasisi yako. Mwisho kabisa nitoe shukrani kwa kupata pia nafasi hii. Mlituhusisha, lakini kwa kutukumbuka kama mtushirikishe na Assemble, kwetu sisi hili ni jambo kubwa. Lakini wakati ujao hatutasubiri mtushirikishe, tutakuja kwanza. Hiyo ni ahadi ambayo tunawapa. Baada ya kusema hivyo, naomba nimshukuru Mungu, lakini pia tupate maybe fursa ya kukabidhi television ambazo tumezileta.